One among the biggest story ambayo kwa sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu bidada Sarah pamoja na Harmonize. Sarah ameweza kuandika ujumbe mzito sana kwa Harmonize, ujumbe ambao umewacha watu wengi sana wajiulize, hivi ni kwa nini Bi Sarah ameamua kuandika haya yote? Kwani zile story ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa za kweli ama ilikuwaje? Kwa sababu tulisikia drama zilizokuwa zinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Nicole ambaye alikuwa ni video vixen kwenye wimbo wa Bedroom, pia vile vile pamoja na Wolper ambaye aliwahi pia kuwa video vixen kwenye wimbo wake wa Niambie, pia vile vile aliwahi kuwa moja kati ya ex wake ambapo penzi lao lilitamba sana mjini kipindi kile hivi, ila walishindwana tu kuendeleza safari zao za mahusiano, lakini tuliona katika ile Insta live kwamba still bado wanapendana kama wameshibana fulani hivi bado. Of course Sarah ameandika maneno haya hapa, mimi nataka nikusogezee kutoka kwenye akaunti yake ya IG. As we know ni anniversary ya mahusiano yao, yani siku ya leo bana wanafikisha miaka 4 kuanzia wewe kwenye mahusiano kwa yeye hapo na Harmonize. Ameandika haya hapa, nataka nikusogezee. Happy anniversary, akaweka kimoji cha love, akaandika tarehe 11 mwezi wa 5 2016, akaweka mambo ni moto. Is the day that changed my life. We loved with a love that was more than love. Afu akaweka kimoji cha kuonyesha kwamba yeye ni queen bwana. Ameweza kuvalia crown yake mwenyewe, akaandika at Harmonize TZ. Sarah, maana halisi ya caption hii aliyoandika, amejipa happy anniversary mwenyewe kutimiza miaka 4 kuanzia walipoanzisha mahusiano yeye pamoja na Harmonize, ambapo Harmonize alibadilisha maisha yake, akabadilisha status ya maisha yake, na ameandika kabisa kwamba walipendana kwa upendo ambao ni zaidi ya upendo, yani with a love that was more than love, upendo ambao ulikuwa ni zaidi ya upendo. Ndicho kipindi ambacho yeye hapo Sarah maisha yake aliweza kubadilishwa na Harmonize. Hatuelewi kwa nini ameandika caption yote hii hapa, lakini tunaamini kwamba amemsifia Harmonize kwa kuonyesha kwamba ni moja kati ya mtu ambaye amebadilisha maisha yake kwa hatua kubwa sana, na ameweza kumfanya hawe na heshima ya kuitwa mwanamke ambaye ana jina lake hapa mjini bwana, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba Sarah ni moja kati ya mke halali kabisa wa Harmonize, anaheshimiwa, anapewa kile ambacho anastahili. Of course watu wengi sana walizungumza wakidai kwamba unajua bana, Sarah ni moja kati ya mwanamke ambaye amaindi kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, amaindi kuhusiana na wanawake ambao wanamsumbua Harmonize. Ni mwanadada ambaye anaamini mahusiano yake, yani anatumia nguvu nyingi sana na anajua kabisa kwamba kile alichokishikilia kwenye mahusiano yake basi ni mwanamke pekee ambaye ndiye anaweza kukihandle kile kitu, yani kwamba ameshikilia nafasi kubwa sana kwa Harmonize, ndio maana anajiamini, atetereki na chochote kile ambacho kinaendeleaga kwa story kwamba Harmonize amefanya hivi, mwanamke kamchiti naye, sijui imepanda imeshuka. Of course Sarah tumeona ni mara nyingi sana huwa anapuuzia, huwa ajibu lolote, na yeye huwa akifanya vitu bana, bidada Sarah anafanya vitu simple tu, lakini vinakuwa very sure. Nikitaka kufanya throwback, tukumbukie sasa ile story ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ili nikuaminishie hichi ninachokizungumza kwamba Sarah ni moja kati ya bidada ambaye anaamini kwa kile alichokishikilia kwa Harmonize kwamba hata iweje Harmonize ni wa kwake, anaamini ni ngazi gani bwana ameipanda, kwamba anaamini kwamba haiwezi kuvunjika wala hawezi kung'oa hata hatua moja, basi hawezi kuanguka, kwamba kila step anayopiga basi anaamini Harmonize yuko naye na hawezi kurudi nyuma. Ni moja kati ya ile caption ambayo tuliiona ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yule bidada ambaye alikuwa anamtongoza Harmonize, na of course Sarah akaweza kumwendea kabisa, akaweza kumtafuta na kumweleza kabisa kwamba aache hizo tabia za kudangadanga kwa sababu sio tabia nzuri, na amheshimu mwanaume wake na vitu vingine kama vile. Hebu imagine kama Harmonize ingekuwa amkubali Sarah na ampendi na Sarah hajiamini, hata Harmonize asingeweza kumuonyesha kabisa kwamba kuna msichana bana anani DM ananisumbua, kwa sababu tukumbuke ukimDM mtu ni yeye apona maamuzi yake na simu yake, aweze tu kukwambia bwana fulani kani DM. Ndio maana wanawake wengi sana wakicheat kupitia IG basi hautojua, kwa sababu anapopata ile DM ni ngumu sana kukueleza kwamba bwana baby, mimi nimepata hichi kitu fulani ananitupia swaga ananitongoza, ni ngumu sana. Lakini kwa mwana dada Sarah aliweza kuaminiwa na Harmonize, anaonyesha uaminifu mkubwa sana, ndio maana alimueleza kabisa kwamba huyu sister hapa bwana ananichokoza. Ndio maana bidada Sarah akamwendea hewani akamwambia kabisa kwamba hata mwanaume wangu hana time na wewe unamsumbua na vitu vingine vingi ambavyo alivitupia kwa fans huyo hapo. Tumeona mengi mengi yame happen, mengi sana huwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na maigizo igizo, drama drama kuhusiana na Nicole na Sarah na Harmonize, wanahusishwa tu hapo. Watu wengi sana wakawa wanadai hizi ni kiki, hizi ni kiki kabisa, kwa sababu huwa bwana viki happen Sarah yeye hachukui reaction yoyote, kwa sababu tukilinganisha na wasanii wengine.
Ambao wana wapenzi wao. Tukimchukulia Diamond Platnumz pamoja na maex wake, huwa ni ngumu sana. Yani kitendo tu cha kuingia kwenye mitandao ya kijamii ukute hiyo kitu inaendelea kwamba eti ya Diamond kafanya hivi kafanya hivi, huwa tunaona kabisa ni serious, anagombana na wapenzi wake na wanaweza kuachana. Lakini yeye kwa mwanadada Sarah pamoja na Harmonize imekuwa ni ngumu. Sarah anashuhudia mengi, Sarah anaona mengi, lakini bado still yuko na Harmonize up to now. Tukumbuke tu kwamba wakati bidada Sarah yuko kwenye mahusiano na Harmonize, pia Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Zari. Lakini ukiangalia sasa mtazamo kwamba Sarah ni kweli ni mmoja kati ya mwanamke ambaye anajua kuhandle mahusiano yake na kila situation ambayo inaendelea kwenye maisha yake pamoja na Harmonize, basi anakuwa ana solve things out. Sio mwanamke ambaye anakimbia tatizo, bali anatafuta namna ya kutatua lile tatizo na kitu chochote ambacho kina happen, kwa sababu hata uende kwa nani bado tu hakuna mkamilifu. Of course naamini ndivyo ambavyo Sarah huwa anachukua hicho hapo, na ndio maana huwa hana time ya kuachana na Harmonize. Kitu kikitokea kielewa, basi anahakikisha kabisa kwamba ana handle things ili aendelee kufanya vitu vingine na kumove on na maisha. Tumeona mengi sana ambayo yame happen kipindi cha nyuma back then, kabla hata mdada Zarina hajaweza kuondoka kwa Diamond Platnumz, bado Sarah alikuwa yuko na Harmonize na mpaka sasa hivi still wamedumu, lakini Zarina na Diamond Platnumz wameshaachana na Diamond Platnumz ameweza kupata mwanamke mwingine ambaye ni Tanasha, na pia wameweza kuachana kwa sababu hawataki kuhandle things out, kukaa kutafuta situation ya kutatua kile kitu, lakini wao wanachokimbilia tu ni kwamba kila mtu achukue time yake. Na watu wengi sana wanadisi wanadai kwamba Diamond anaweza kawa ndiye tatizo, mbona Harmonize mwanamke wake ametulia? Watu wengi sana wakadisi kwenye mitandao ya kijamii wakadai ya kwamba bidada Sarah kuondoka kwa Harmonize ni ngumu sana, maana Harmonize pia anamhitaji kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye anamwezesha hapa town kwa kumsaidia kwa mtonyo, maana kwa story ambazo zipo na uhalisia wa mali ambazo upande wa kina Sarah wanamiliki kule kwao Italy, kiukweli mwanadada Sarah ni moja kati ya mwanamke ambaye ametoka kwenye familia ya kitajiri, ni moja kati ya mwanadada ambaye hataki ndogo ndogo, yani anajiweza peke yake, kiukweli hahitaji chochote. Of course ni moja kati ya kitu ambacho kinaaminiwa kwamba hichi ndicho chanzo cha kumfanya Harmonize aendelee kustick na Sarah mpaka sasa hivi, asihangaike, asidangedange, yani asiwe na swaga ya kuangalia wanawake wengine, anabaki tu na mwanamke wake ambaye ni Sarah ambaye anampenda na kumkubali. Of course mdada Sarah kweli amekuwa baraka kwa Harmonize kwa sababu kuanzia awe kwenye mahusiano na Harmonize tumeona mabadiliko mengi ambayo Harmonize ameyafanya. Kwanza kabisa ameweza kuondoka kwenye lebo ambayo ilimkuza akaenda kwenye lebo yake, na lebo yake ambayo mpaka sasa hivi kwa The Music Worldwide inazidi kufanya vizuri na watu wengi wakiamini kabisa itamfikisha zaidi mbali na mbali, na amefanya mafanikio mengi, amepata mafanikio, amemiliki nyumba yake, amewanunulia wazazi wake magari pamoja na nyumba, ameweza pia vile vile kumiliki zaidi usafiri, ameweza pia vile vile kufanya vitu vingi ambavyo vimeonekana, na anaendelea hata hivyo kuendelea kukua zaidi kibiashara. Kwa hiyo inakuwa ni mziki na biashara. Ameendelea kupata show nyingi sana za kibabe kuanzia wewe na mdada Sarah, na hivyo imekuwa tofauti kweli, ikionekana kabisa kwamba Sarah ni mmoja kati ya mwanamke ambaye amekuja kwa baraka za hali ya juu sana kwenye maisha ya Harmonize. Hii ni moja kati ya story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo anniversary ambayo Sarah yeye anasherehekea miaka 4 ambayo Harmonize aliweza kumfanya basi maisha yake yakabadilika kuanzia tarehe 11 mwezi wa 5 2016 mpaka hivi leo ambako ni tarehe 11 mwezi wa 5 2020. Kiukweli yeye mwenyewe amesema kabisa kwamba Harmonize alibadilisha maisha yake, na akasema kabisa kwamba wanapendana na upendo ambao ni zaidi ya upendo. Hebu imagine ni upendo gani ambao Sarah anaupata, yani upendo zaidi ya upendo. Ndicho ambacho yeye amemaanisha kwamba wanapendana na upendo walionao ni zaidi ya upendo. Yani ina maana ni mara mbili ya upendo ambao binadamu wa kawaida tunakuwa nao, ama imekaje? Lakini ameonyesha kabisa kwamba true love ndicho kitu ambacho kinawaongoza yeye pamoja na Harmonize, na ndicho kitu ambacho kimeshikilia zaidi mapenzi yao. Tunaweza tukasema ngao ya mahusiano ya Harmonize pamoja na Sarah ni upendo wa kweli, na upendo wa kweli unaanzia pale ambapo ukimgeuza mwenzi wako kuwa rafiki yako, alafu kuaminiana na vitu vingine vingi ambavyo wanavifanya. Hii inaonekana kama Sarah na Harmonize safari zao za maisha zinafanana, and that's why wanazidi kutengeneza vitu vingi sana na kufanya vitu vingi ambavyo vimekuwa kiukweli ni historia kwenye maisha ya Harmonize. Na pia vile vile Sarah amekiri kabisa kwamba kuanzia siku amempata Harmonize maisha yake yalibadilika. Hatujui yalibadilikaje, maybe alikuwa anateswa sana kwenye mahusiano ama nini hasa kilikuwa kina happen kwa bidada Sarah, lakini tumeona mengi ambayo yameendelea kwenye mahusiano yake pamoja na Harmonize. Ni moja kati ya mwanamke ambaye ni mvumilivu kuliko ilivyo kawaida. Hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Comment yako na uzungumze. Ni kweli mahusiano ya Harmonize pamoja na Sarah yana mafanikio? Wamepata mafanikio gani kuanzia 2016 mpaka sasa hivi? Kama umeona mafanikio yoyote unaweza kutuorodheshea. Kama umeona nyumba kuanzia wewe na bidada Sarah unadondoka, kama ni kumiliki hiyo lebo ya Konde Music Worldwide unadondoka, na vingine vingi ambavyo wewe umeviona vimetokea baada ya Sarah kuwa kwenye maisha ya Harmonize, unaweza ukadondoka kampa pia na big up kwa kuwa mwanamke ambaye ni jasiri, mwanamke ambaye ni mwongoza njia kikweli, kwa sababu ameongoza njia ya Harmonize na amekuwa ni moja kati ya mwanamke ambaye amemletea baraka na nyota ikang'aa sana kwa Harmonize kuanzia wewe kwenye mahusiano. Mimi ni entertainer wako wa Nia na hii ni Bongo T. Endelea kutechi na sisi, subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.